Kwa majina ni David Leo, mwanabunge wa Mukuru kwa Reuben. Mimi leo nataka kuongelea hii mambo ya cybercrime. Wananchi tunafaa sasa tujue, tujipange. Cybercrime itatuumiza na hatuna mtetezi wa kututetea. Cybercrime tulisikia ilikuwa imesainiwa, si ni kweli? Na sasa inasemwa imepelekwa kotini eti imesimamishwa. Sio ndo sasa wanasema? Kumbuka finance bill ilikuwa imesainiwa na ikapelekwa kotini ikasimamishwa. Sasa tunatumia bill gani? Si ni ile tu yenye ilisimamishwa? So wakazi wa Kware tujipange. Mambo na cybercrime hakuna kenye imesimamishwa. Na kama hii serikali itaendelea kuwa hivyo, ina sign inatuficha, hata si hatutanyamaza. Ama tutanyamaza wakazi wa Kware? Hatuwezi nyamaza. So tunangoja mtu mmoja akishikwa tusikie ni mambo ya cybercrime. Hakuna barabara itapitika hii Nairobi. Sisi Kware itapitika. Gari zinatoka Mombasa Road zipite Mombasa Road. Zile za huko GM haitapitika. Wajua kwenye watapita. Mukuru Railway Station haitakuja. Wajua kwenye watapita bana. Hatuwezi kama hali sasa tunaanza kupimiwa maisha kwa sababu Raila ameenda. Raila ameenda, sasa tupimiwe mpaka oxygen. Yeah? Itakuwaje jioni unapimiwa kijiko moja upumue nayo mpaka kesho? Bana my friend, Ruto hatuwezi enda hivyo. Mimi naambia Ruto hatuwezi enda hivyo. Ruto hatuwezi enda hivyo. Na mimi hakuna kenye naogopa my friend. Kama Raila alikufa baba, mimi niogope nini? Raila Amolo alikufa. Mimi ni nani? Ruto mimi niko hapa. Kwa nita make sure ipitike hata kama ni mimi peke yangu. Mimi nangoja mtu aweke Ruto na hiyo macho yake kubwa ashikwe. Mimi nitakuwa hapo kumtetea. Sasa hatuna mtetezi. Hakuna mtu ataenda handshake aseme Ruto tulia. Hakuna mtu ataenda handshake amwambie wewe kijana ya Sugoi, hivi vile unaenda ni mbaya. Kama mbunge wetu Mawathe hawezi hata peleka impeachment watoe huyu jamaa. Mimi nangoja kuja campaign, hata campaign hapa hatutaki mchezo. Anangoja ifike 2027 tuletee kibango pale eti Mawathe kapia nini? Tunapiga siku mbili imeisha, ameenda, anapiga miaka 5. Baadhi wajinga wameisha. Wajinga sasa hivi tumeisha. Na Ruto ndiye alitufunza, alituambia wajinga wamei, na yeye ndiye alitubeba ujinga. Kwa hivyo hata yeye ameisha. Hatuwezi mbembeleza. Hapa kwenye imefika, usipoamuka wewe kuisha. Mimi kila siku asubuhi nikiamuka tu nifikirie Ruto ndo rais, navaanga safety boot. Siwezi vaa slippers. Najua mambo ni mbaya. Mambo ni mbaya. Na sasa mfikirie wenye tunataka kuweka ni watu wanaenda pale kwa revenge. Wacha niwachanue, najua kuna wajinga. Wale watu tunaenda kuweka kwa hiyo kiti ni wale watu wanaenda na revenge. Opposition ndio inaenda kuchukua. Mimi najua opposition haiwezi chukua. Mtu asipigie opposition. Hiyo kitu kwanza tuweke kando. Wale wakiingia pale ni revenge. Kalonzo akiingia pale tunajua obvious hapa Embakasi Mawathe atarudi. Hatumfiti? Wewe unasema hakuna. Kura yako utapigia Kalonzo juu ni opposition, si ndio? Na utakosa aje kupigia Mawathe na akona chama yake. Wacheni kubeba ufala. Kama hatutaki kuanzia chini mpaka juu. Kama Ruto go, mwenye alikuwa governor go, MP go, MCA, tuweke sura zingine mpya bwana. Mimi hata siwezi simama nione eti Kalonzo ni kiongozi. Na ashaitwa State House wakakaa chini wakapiga. Sasa umebadilisha nini? Umetoa pesa kwa hii mfuko ukarudisha kwa hii mfuko. Alafu unasema hiyo ni pesa ingine. Bana, kitu yetu si mbaya bana. Sasa tujanjaruke. Kama ni kuchagua, hatuchagui mtu anaenda na revenge. Tunachagua mtu anaenda kufanya kazi bana. Sasa unapelekwa kazi huko, mnaandikwa affordable iko pale, mnaandikwa watu 10,000. Mnawekwa hapo kazi, mnafanya kazi wiki mbili, mnasimamishwa wote. Alafu wanaleta watu 50. Bana, hakuna wajinga Kenya, Ruto. Hakuna wajinga Kenya bana. Kenya iko ni Ruto must go. Hakuna kuogopa. Kenya iko ni Ruto must go. Hiyo kiti yote Mawathe must go. Mimi siwezi tetea yeye.
Mawathe must go. Kalonzo must, hii yote nawaambia Wakenya. Hii yote msitu ndo tofauti. Nyani ni ile ile. Msitu ndo tofauti. Kalonzo must go, Gachagua must go. Mimi nawaambia msidhubutu Gachagua. Watatafute mtu mwingine, my friend. Hata ODM imeenda sasa, ODM must go. Tungoje mtu Mwenyezi Mungu atatupea. Heri mtu mwingine akuje na ile wimbo kama ya Ruto. Ni Mungu, si ndio? At least tuende na mtu tofauti. ODM mwenye alikuwa amesimamisha ODM ni baba. Na saa hii Sifuna ukimwangalia siasa yake ni ya revenge. Anasema Ruto ukisimama kwa rooftop, mimi niko kwa rooftop. Ukienda kwa kanisa, mimi niko na bishop. Sasa wewe ukiweka kwa kiongozi, wewe na akili yako, si anaingia pale kuua Ruto? Revenge. Utakuwa umefanya nini? Tunataka kiongozi. Tunataka kiongozi mwenye atatusaidia na atupiganie shida zetu zote kama watu wa Kwale ziishe, si ndio? Asante sana.